Kuta unaanza kuendesha vigari kama watoto.
Alafu bwana Jeff, unajua mimi kuna kitu kinanitatiza.
Jambo gani tena?
Hivi mule ndani mwenu nyinyi mnataka kuolewa wangapi?
Unasema?
Ndani mwenu mule mnataka kuolewa wangapi?
Oya, chunga sana hizo kauli. Umeshaelewa? Huwezi kawa unataja habari za kuolewa unanitaja na mimi.
Mimi naona hakuna sababu ya kulaumiana mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe hakuna aliyewahi kumtambulisha mwenzie mpenzi wake. Hii imetokea tu ni kama ajali, lakini tu napenda nikwambie kitu kimoja. Happy mimi ni mwanamke wangu wa malengo, na isitoshe tayari ana mimba yangu. Asante.
Wakati tunafahamu kabisa mimi ni mwanaume. Mle ndani kuna wadogo zangu wa kike wawili.
Emwa, hapo samahani. Wanataka kuolewa wangapi mule?
Ni mmoja ambaye nina taarifa zake. Ni mdogo wangu Priska tu.
Nani? Sasa mbona kuna huyu bwana mmoja hivi? Kuna bwana mmoja hivi. Ni kama design ana masharubu hivi. Ana masharubu sharubu hivi.
Yukoje?
Ni rangi yake tukisema ni kama mwekundu hivi. Sasa kusema ni mwekundu kwa sababu hii si rangi gani?
Hii nyeupe.
Nyeupe. Basi sasa yeye hayuko kama hivi. Yeye yule ni mwekundu. Ile juzi mimi nimewakuta Meli na huyo bwana mwenye hizo sharubu alinji kwenye beach.
Ngoja kwanza, unasema?
Meli nimemkuta na huyo bwana mwenye masharubu alinji, na huyo Mwarabu tena nikamkuta na Priska.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, usikiliza kwanza, usinichanganye Skabida. Sawa, usinichanganye kabisa. Unataka kuniambia kwamba mwanaume uliyemkuta yuko na Mary ndio uliyemkuta yuko na Priska?
Happy.
Nisamehe basi.
Wote wawili kila mtu na muda wake. Bora ningewakuta wote muda mmoja ningesema labda wanasindikiza. Kila mtu na muda wake.
Una uhakika na unayoyasema Skabida au ngoja subiri kwanza nikuulize maswali. Unajua haya maswala unavyozungumza Skabida ni maswala nyeti. Yanatakiwa uongee ukiwa unamaanisha unachokizungumza. Usiongee tu kwa sababu labda kuna vitu unabunibuni kichwani au umeambiwa na watu.
Yaani ambaye mimi sijamuona mule. Meli nimemuona, Priska nimemuona, wewe tu ndio sijabahatika kukutana na wewe.
Skabida, huo utani uache. Nimekwambia pale nyumbani tuna wadogo na wadogo zangu wa kike wawili tu. Unajua mimi nimeisha panic.
Mimi nasema sasa, kwani mimi naongea?
Unajua mimi nimeisha panic.
Ina maana mimi nimekosea kukupa hizi taarifa?
Shida.
Epi, wewe kuniambia mimi hivyo, si ndio?
Kwani wewe nani usiambiwe sasa?
Epi, mbona sasa hivi umebadilika sana?
Nimekuwa njano mimi.
Epi, ni wewe?
Au kuna mwingine hapa?
Okay, sawa. Mimi sijaja hapa kwanza kuulizana rangi, sijui njano, sijui nini, wala kuja kubishana. Ila leo nataka nijue hitimisho langu kwako. Kama je, uko tayari kuendelea na mimi au hauko tayari kuendelea na mimi, ili kila mtu afanye mambo yake.
Nataka ujue.
Yaani usio wakati wa kwanza kukaa kwanza kumuumizia akili mwenzako.
Sikia wewe. Mimi naona kila mtu ashike zake mtu wangu.
Epi, unaongea nini?
Kwa nini usiongee sasa?
Hivi labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe kuna kitu wago unasahau sana hivi. Katika hii dunia unafikiri mwanamke uko peke yako, wanawake mko wengi. Ukiachana na mimi huwezi, yani hauwezi kabisa kunitisha. Wewe nani Epi?
Kwa nini unajua mwanaume peke yako? Au akisema wanaume wasimame na wewe utasimama?
Ah.
Utakanyaga wenzio baba.
Sasa ulinikubalia kwa nini mwanzoni? Kama unajua mimi ni mwanamke mwenzako, kwa nini ulinikubalia mwanzoni? Mwanzoni uliniona mwanaume, si ndio?
Kwani wewe nani?
Nani uanze kunisumbua mimi wewe? Naweza kukaa mimi eti silali.
Kwani wewe na wewe katika wanaume na wewe unasema ni wanaume.
Silali.
Ah, sikiliza sasa.
Unanikosea bro. Mimi ni mtoto wa kiume.
Sikiliza. Ah, sio masia sasa.
Ndio maana tangu mwanzo nimekwambia hivi, ili swala kama unaongea serious, liongee serious.
Aha.
Kwa macho yako umeshuhudia wewe.
Sio macho tu, hadi mboni na gololi hizi zimeshuhudia. Haya, mimi niseme za uongo? Kwa nini nisiseme mimi niliwaona na wewe nimesema sijawahi kukuona naye. Nimewahi kukukutana naye.
Unaona? Afu unanikazia. Ili swala unajua liko serious rafiki yangu.
Haya basi.
Sikiza nikwambie kitu.
Wewe si mvulana basi. Kwa hiyo wewe nasema hivi, amini hilo.
Naomba hiki ambacho umekiongea, hata kama utaona lolote limetokea, usije ukakataa. Nikakuita kwamba utoe ushahidi ukaanza kukataa.
Ha? Mimi sijakataa kuwa shahidi. Ila sio ndio uue ndio uanze kusema mimi nije kuwa tena kuwa shahidi. Mimi huko sipo.
Unakoenda wewe ni sio kwenyewe. Liache hili swala. Najua mimi nitakavyolishape.
Ila bwana angalia.
Kuna wakati unafika najisikia vibaya sana, naona kama nimepoteza kila kitu kwenye hii dunia. Mimi nina tatizo.
Na tatizo?
Nahisi unajua, nilikuwa napambana kila siku na kusimulia ndoto zangu, alafu nilikuwa nakwambia ndoto yangu kubwa niwe na familia yangu. Pia nashukuru Mungu nilibahatika kumpata mpenzi, na wewe ulikuwa unajua nina mpenzi wangu. Japokuwa tu kutokana na mihangaiko tukawa tunapishana naye kila siku, hukuwahi bahatika kumjua.
Kweli mzee, kweli yani ta.
Yeah.
I see.
Ila hiyo sio point. Point iko hapa. Sielewi nifanye nini.
Unajua Njuto unanichanganya. Yaani tangu tumeanza story, tumeanza vizuri story afu tumekuja kufikia sehemu naona kabisa kwamba kuna mabadiliko. Kwani vipi, kuna tatizo?
Epi ni mjamzito.
Mjamzito? Sasa kinachokutisha nini? Eh? Sina ujauzito, kwa unakutisha ujauzito wewe? Mimi naona hapo ndio sehemu ya furaha sasa kwamba tayari wewe umeshaanza kutimiza yale malengo ambayo ulikuwa unayafikiria toka mwanzo. Si ni heri hiyo baba? Eh?
Kila mtu awe na yake. Mimi niwe na yangu, wewe na yako. Mimi mwenyewe kuwa na wewe.
Mjinga.
Mimi mwenyewe kuwa na wewe baba.
Nenda. Sawa.
Sawa baba, naenda. Futa namba yangu nifute yako kwa age.
Sawa, sawa. Nafuta sawa. Subiri basi. Subiri basi nikwambie kitu. Sisi sio kuku. Kusema tukutane mara moja tuweze kuachana. Ushanielewa? Nisikize basi. Mimi najua mimi na wewe tumetoka mbali mpenzi wangu. Na hasira na wewe una hasira basi. Kwa sababu sisi wote ni binadamu. Ushanielewa? Cha msingi ni kuweza kukaa chini na kuweza kumaliza. Sio hivi tunakuja tunaanza kubishana hapa tunaondoka kama kuku. Kwa nini? Mimi nachoomba tusameheane bwana. Najua ni makosa tu, ni mistake ndogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kukaa chini na kuweza kuzungumza. Mpenzi wangu bwana, tumetoka mbali. Uone, angalia macho yangu yanavutia huruma. Macho yangu bado yanahitaji kuweza kukutazama muda wote. Tumalize basi mke wangu, nakupenda. Tacheza na nani vipi? Ndaruka na nani?
Pole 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga? Abanelista,